Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kuchangia wizara hii ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Nitambue michango ya wabunge wote ambao wamezungumzia kuhusu ajira na changamoto ambazo zinawakumba watumishi wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wengi wamezungumzia kuhusu ajira, na mimi nitashauri kidogo. Pamoja na kwamba changamoto ni ya nchi nzima, lakini changamoto hizi zinatofautiana kulingana na mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, Nkasi peke yake ina mapungufu ya watumishi 1939. Nkasi peke yake. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba hii keki ya taifa inavyogawanywa waangalie na mazingira ambayo yameathirika zaidi. Sisi kuwa pembezoni mwa nchi isiwe kama kila kitu kinachokuja tunaangaliwa mwishoni. Ni vizuri tuangalie hii keki kwa mgawanyo mzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita zaidi kwenye utawala bora. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia neno lenyewe utawala bora, tunazungumzia utawala wa sheria, tunazungumzia demokrasi, tunazungumzia utu na haki za binadamu. Nikiwa nazungumza hapa, mimi ni mbunge pekee niliyetangazwa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara. Lakini nisikitike kusema, nazungumza hapa tayari haya malalamiko ambayo nakwenda kuyazungumza nishazungumza na Waziri Mkuu, na mimi ni mbunge halali niliyechaguliwa na kutangazwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ninapozungumza najua kwamba inapotokea DC kwenye eneo lake anamwakilisha rais na mkuu wa mkoa anamwakilisha rais kwenye eneo lake la mkoa. Leo ninapofanya mkutano kama mbunge wa Tanzania na mwananchi wa Tanzania, DC anaamrisha watumishi wote waliopo wilaya ya Nkasi wasitoe ushirikiano. Waziri Mkuu anajua. Nashukuru alinipa nafasi ya kunisikiliza, lakini hakuna jambo lolote limefanyika mpaka leo. Tunapozungumza demokrasi, ili uende kwenye utawala bora lazima tujue, na hapa kuna haja mimi ni washauri vizuri, tusirudi kwenye mambo yaliyotokea Arusha au Hai. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima kuwepo na chombo maalum kitakachokuwa kinafuatilia mwenendo wa hawa madisi wetu na wakuu wa mikoa. Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi wa umma wanapata mishahara kutokana na kodi za Watanzania bila kuangalia vyama vyao. Leo unapomzuia mtendaji, mkuu wa idara kwenda kwenye mkutano wa mbunge aliyechaguliwa, na mimi naamini Waziri Mkuu kama ingekuwa mimi ni mbunge wa CCM angekuwa amechukua hatua mpaka leo. Nazungumza kwa uchungu mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, inafikia mahali mimi naambiwa kwamba diwani, kwa sababu katika kata 17 kwenye jimbo langu nina madiwani 4 wa Chadema, 13 ni CCM, na kwenda kwenye mkutano kutoa fedha mfuko wa jimbo, anaambiwa diwani wa CCM asishiriki mkutano wangu, na wale walioshiriki wamepewa adhabu ya kutoa boksi 3 za malumalu. Leo mimi nimekuwa chanzo cha kujenga ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa nini natendewa hayo kama Mtanzania? Utawala bora uko wapi? Jambo hili halifurahishi hata kidogo kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, na kibaya zaidi ukiangalia katiba yetu leo tunayoitumia, huyu anayeteuliwa kuwa DC kwa mujibu wa katiba anaenda kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Hakuna chombo ambacho wanakwenda kujifunza, anaweza kutumia kinywa chake kuondoa amani ya hiyo eneo, kwa sababu hajui mambo yanayohusu ulinzi na usalama. Kipindi cha nyuma mlikuwa mnajitahidi mnawaandaa viongozi. Leo mnawachukua watu hawana sifa kuitwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Unapomwambia mtumishi asiende kwenye mkutano wangu na mimi ni mbunge, nikitumia nguvu ya umma nini kinatokea? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upendo wa taifa langu niliombe tena bunge, niombe tena Waziri Mkuu.
Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kutoa taarifa kwa Mheshimiwa mbunge Aida Khenani kwamba masuala haya ni ya kisheria. Tuna Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaainisha kinaga ubaga kwamba kuna sheria ambazo zimetungwa zinazotoa mamlaka ya uendeshaji wa shughuli za serikali. Uteuzi wa wakuu wa wilaya unatokana na takwa la kikatiba, lakini pia majukumu yao yameainishwa kwenye sheria ya Regional Administrative Act kifungu cha 14, na katika sheria hiyo inaelekeza sifa za mkuu wa wilaya, lakini pamoja na hayo kuna vetting wanafanyiwa. Kwa hiyo hawachaguliwi tu ili mradi. Kwenye masuala ya usalama wanajua. Lakini pili, katika jambo ambalo Mheshimiwa Naibu Spika amelizungumzia kuhusu allegation ya mambo ambayo yametendewa ya kiutawala katika wilaya yake, kama amekwisha kuwasilisha kwenye mamlaka, vivyo wangesubiri sasa hatua ziweze kuchukuliwa kuliko kutuhumu tena mara mbili.
Asante, dakika 2 zimekwisha. Je, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, namheshimu sana kakangu na tulikuwa naye Chadema. Afanye kazi anayojua amepewa na kuaminiwa na aliyemteua. Mheshimiwa Naibu Spika, na kama changamoto ni katiba, ndio maana tunasema tunahitaji katiba mpya. Tusifikiri katiba mpya kuhusu uchaguzi, tuangalie na aina ya watu kama hawa ambao nawazungumzia leo. Kama shida ni sheria au ni katiba, kuna haja sasa kuitazama katiba mpya ambayo itaenda kuleta mabadiliko ya kupata viongozi wanaoenda kuendesha nchi kwa kufuata sheria, kanuni na utaratibu wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kushauri la kwanza, kuna haja kuwa na semina elekezi kwa hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya baada ya kuteuliwa. Ushauri wangu wa pili, kuna haja sasa ya kubadilisha approach ya kuwapata hao wa DC na wakuu wa mikoa kuliko ilivyo sasa. Kama mkuu wa wilaya anaweza kwenda kwenye kamati ya ulinzi na usalama na bado hana mafunzo yoyote yanayohusiana na ulinzi na usalama, ni hatari kwa taifa letu. Yamekuja kufahamika leo yaliyofanyika Hai, mambo yameshaharibika. Hatutaki yarudie. Nazungumza leo kama mbunge wa Nkasi. Yanayoendelea kule, kama msipochukua hatua kama mbunge na mzaliwa wa pale, tutatumia nguvu ya umma. Nimezungumza inapowezekana, nimetoa taarifa inapowezekana, lakini mko kimya. Mimi naamini kama ni matatizo yake chukueni hatua, ila kama mmemtuma mtamwacha aendelee kufanya anayofanya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, sikukusudia kuzungumza haya,